Tunapata wainjilisti ambao wana kasi zaidi. Kwa hata sisi ambao tunakuwa tunasoma maandiko tunahitaji kuwa na kasi. Sio mtu anasema nifungulie Yohana au nishakimbia yule. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya, tunakwenda kupima kasi ya kufungua Biblia. Nikisema kifungu ukikipata unasoma. Yaani ukibaki hapa wa mwisho hatutakuelewa mpaka utakapojiridhisha. Kwa hiyo nitasema kifungu anayepata tu unasoma kwa sauti. Tuko tayari? Basi tutaanza na tuko vizuri? Tufungue Kutoka 14 mstari wa 15.
Kutoka 14:15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Amen. Amesoma kama ilivyoandikwa. Soma unakuja hapa. Na ukipata soma, usiseme inasema sijui nini. Kutoka 14 tunajua tushakwambia. Kwa ukipata soma, kuwa makini, kuwa na uharaka. Hapa tutakwenda kusoma kitabu cha Filemon 1:21.
Filemoni 1
Filemon 1:21.
inasema, kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndiyo maana nimekuandikia.
Asante, asante. Sogea hapa. Jamani, tuwapigie makofi. Kuna watu wanasema hiyo ilikuwa rahisi sana, tutakuita hapa. Yesu asifiwe. Tufunue Habakuki 2:15. Unaruhusiwa kuingia yaliyomo ukaangalia.
Ole wake yeye ampaye jirani yake kilevi.
Asante. Sogea hapa. Baki na watatu jamani. Basi hawa watatu waliobakia tutasoma kitabu chepesi, Waamuzi 16:28. Asante. Waamuzi 16:28, chap chap. Tunahesabia muda.
Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu.
Asante, asante. Sogea hapa, wabaki wawili, sogea hapa. Wamebaki hawa jamani. Hawa tunawapa Matendo 3:17. Nikasema Agano Jipya ilihusu.
Basi sasa ndugu,
Amewahi nani jamani? Utasoma kwa sauti, tunarudia.
Basi sasa ndugu,
Tunabadilisha. Tutasoma kitabu cha Yohana 11:35.
Yesu akalia machozi.
Asante. Hapa amebaki mmoja wa mashiro wetu hapa. Huyu sasa sijui atashindana na nani, lakini wewe tunakupimia dakika, tunakupimia sekunde chache za kukufunulia Matendo 3:17. Amina, tupige makofi. Amen. Turudi hapa jamani, turudi hapa. Chap chap. Tuwapigie makofi, ongeza makofi tena. Wako vizuri. Sasa nakuuliza swali, usipoweza tena unabaki hapa. Baada ya Ibrahim alioa mke mwingine tofauti na Sara. Alikuwa anaitwa nani? Anayeweza? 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 Mwenye jibu? Hayupo. Wa kuwasaidia jamani?
Anaitwa Tera. Mamake
Ketura jamani. Tunaenda swali lingine. Mimi hapa nilivunja miungu ya baba yangu na Mungu akaniita shujaa. Mimi ni nani? Asante kakae. Baada ya Yuda kuwa amemsaliti Yesu na akajinyonga, kuna mtu alichaguliwa pale kuchukua nafasi yake. Alikuwa anaitwa nani? Moja, alikuwa anaitwa nani? Jamani, na sisi huku tunaruhusiwa watu wa vyombo. Maana wanagusa bodi tu. Alikuwa anaitwa nani? Wa kuwasaidia jamani? Hayupo. Hatuna wainjilisti.
Matias.
Nani?
Matias.
Matias. Amepata jamani, Matias. Pigie Yesu makofi, alikuwa anaitwa Martini. Swali jingine jepesi. Niliponywa ukoma mara baada ya kuoga kwenye mto mara 7. Nani? Mimi ni nani? Jingine la jepesi. Nilikataa kumtenda Mungu dhambi kwa kukataa kulala na mke wa bosi wangu. Yaani unalijua swali? Swali limekuwa jepesi. Wamejibu wote jamani, ni Yusufu. Kwa hiyo swali tunalifuta. Mimi nilifukuzwa na baba yangu mara baada ya kuzaliwa na kahaba. Ila nilipoenda nilikuwa kiongozi wa taifa kubwa. Mimi ni nani? Kwa sauti? Nani? Amesema Jefta jamani. Amesema Yefta, tumpigie makofi. Au mimi hapa nilimlilia Mungu nilipokuwa kwenye tumbo la samaki. Mimi ni nani? Wako vizuri hapo. Tuwapigie makofi tena. Wote wamejibu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi tunamalizia swali la mwisho. Wote wamejibu wako vizuri. Tunamalizia swali la mwisho. Mimi